Mpendwa mtazamaji, tarehe 21 ya mwezi wa 12, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Tunalipata katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya 39 hadi ya 45. Ni habari ya Maria na Elizabeti. Maria baada ya kupewa habari na malaika kwamba anachukua mimba, akiwa ana wasiwasi, malaika alimwambia kwamba tazama, ndugu yako Elizabeti naye aliyekuwa ameambiwa kwamba ni tasa ameshika mimba. Ndipo Maria akaondoka Nazareti akaenda moja kwa moja hadi katika nchi ya milimani katika nchi ya Yuda, akaenda kwenda kumuona Elizabeti kumsaidia katika majukumu aliyokuwa nayo. Ingawa watu wengi wanasema mambo haya kwamba baada ya Maria kuweza kupata mimba na Yosefu kuweza kumwacha, maneno mengi yaliibuka sana pale Nazareti. Maria akakosa mtu wa kuweza kumweleza hiyo changamoto ambayo ako nayo. Yosefu ameondoka, atamwambia nani kwamba mimba ile ni kwa ajili ya uwezo wa Roho Mtakatifu? Alipokumbuka kwamba Elizabeth naye ni mjamzito, amepata mimba katika hali ya uzee, akafunga safari, akamwendea, akamweleza hilo jambo, akutane naye au apate neno la faraja. Twajifunza kitu gani? Katika mazingira magumu unayoyapitia, jamii haikuelewi kwa ajili ya jambo fulani gumu ambalo limetokea kwako. Mengine ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameruhusu yatokee. Usije ukaacha kwenda kutenda mema kwa baadhi ya watu. Nenda kawasaidie watu ambao wapo katika mahitaji magumu. Wengine baada ya kusemwa vibaya, kutendewa mabaya, huwa wanajifungia ndani, hawatoki. Hawatoki kwenda kutoa msaada kwa watu wengine. Maria, zaidi ya kuachwa, zaidi ya maneno mabaya aliyokuwa amenenewa pale Nazareti, aliona pia ana nafasi ya kwenda kutoa msaada kwa watu wengine waliokuwa wanahitaji. Anaenda kwa Elizabeti. Anafika kwa Elizabeti, ile kuamkiwa tu, Elizabeti anajazwa Roho Mtakatifu. Anapaza sauti kwa nguvu. Anatamka maneno ambayo tumekuwa tukiyasikia katika Salamu Maria kwamba umebarikiwa wewe katika wanawake na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Anasema, imekuwaje hata mama wa Bwana wangu anijie mimi? Ndipo Maria anashangaa kwamba kile alichokuwa amekibeba ndani mwake kilikuwa kina utukufu mkubwa kiasi hicho mpaka anaitwa mama wa Mwenyezi Mungu katika umri mdogo. Alichokuwa amekibeba ndani mwake kina uwezo mkubwa kiasi kwamba alipomsalimia tu Elizabeth, Elizabeth akajazwa nguvu za Roho Mtakatifu na mtoto tumboni akaruka. Kumbe alikuwa anapitia katika vita kubwa kwa sababu ya kile ambacho alikuwa amekibeba ndani mwake, ukuu wa Mungu alikuwa amebeba ndani mwake. Fundisho: unapita katika mambo makubwa, katika chuki kubwa, unapita katika mazingira magumu ya kuchukiwa kwa sababu ya kile ambacho Mwenyezi Mungu amekiweka ndani mwako. Utumishi wa Mwenyezi Mungu, nguvu ya Mungu ambayo iko ndani mwako inakufanya upate mateso katika kila mahali unapoenda. Usiogope. Leo Maria na Elizabeti wanatufundisha kitu kikubwa sana kwamba jambo la kimungu ambalo umelibeba litakufanya uchukiwe na watu wote, lakini jambo la Mungu ambalo wewe umelibeba litawafanya watu wengine wachache waliokuwa wanahitaji msaada wapate nguvu, wapate maana katika safari ya maisha yao, waweze kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu na baadaye waweze kuitikia kwa furaha. Songa mbele katika swala zima la utumishi, kuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu. Hakikisha kwamba kila unapoenda kumtembelea mtu, peleka habari njema. Miguu yako iweze kuwa ni miguu ya kuwafanya wengine waweze kujazwa Roho Mtakatifu. Miguu yako isiwafanye wengine wakaweza kuchukiwa, wakajiona kwamba hawana maana katika maisha haya. Maria kumtembelea Elizabeti inamfanya arukwe na furaha na kitoto kinaruka kwa shangwe tumboni, ambapo hawa wote wanasalimiana kwamba wote wamekuja katika utumishi wa Mwenyezi Mungu. Miguu yako iweze kuwa na baraka. Miguu yako iweze kuwa na neema. Watembelee wale watu wote ambao wanahitaji msaada, hata kama wewe pia umepita katika changamoto kubwa. Huko jina lako litabadilika, badala ya kuitwa Maria aliitwa mama wa Mwenyezi Mungu.
Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.